Tumeona tufanye business forum kwanza kuweza kutambua hizi fursa ziweze kutambulika. Tunapokwenda kwenye uchumi wa viwanda, tunahitaji uwekezaji mkubwa kwamba haya mazao ya wakulima, wafugaji, wavuvi yanatakiwa yapitie katika mnyororo wa thamani, uchakataji wake uweze kuhakikisha kwamba tunapata product ambayo inauzika, inaweza ikatembea katika thamani kubwa, kwamba yule mkulima au mvuvi anapochukua samaki wake wengi wakapata soko zuri ambapo watakwenda kuwa packed, kuwekwa vizuri kwa ajili ya kuongeza thamani, na maisha yake yatakuwa yamebadilika, yameongezeka. Kwa tuliona ni mkoa ambao unapokuwa ni mkoa mpya hujatangazwa hauwezi ukaeleweka. Lakini ndio maana nikasema hapana, tunahitaji kutangaza pia habari njema. Habari njema huwa inatangazwa, hatukai kimya. Kwa hiyo ni mkoa mzuri kwenye upande wa ulinzi na usalama, ni mkoa ulio salama kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, lakini tumeona kuna fursa katika maeneo hayo. Kwa hiyo tarehe 15 mpaka 16 mwezi wa 8 kutakuwa na business forum ambayo inaendeshwa na magwiji katika upande huu ambao ni TSN. TSN wamefanya vizuri katika nchi hii, katika mikoa mbalimbali, na mimi nilishakutana na baadhi ya forum moja nikiwa kama mkuu wa wilaya, niliona jinsi ambavyo imeleta mafanikio makubwa kwa sababu sekta binafsi zinakutana pia na serikali na wadau mbalimbali, wananchi, ili kuweza kuona nini kilichopo, changamoto zilizopo na kutafuta njia sahihi ya kuweza kuleta mapinduzi ya kiuzalishaji na wananchi waweze kunufaika na utajiri na rasilimali zilizopo katika eneo husika. Kwa hiyo katika Geita ni fursa kubwa mno kwa watu wenye mitaji wanaotaka kuwekeza, ni fursa kubwa ya kipekee ya kuweza kuja kuona mkoa ule. Mkoa wa Geita umebarikiwa katika maeneo yote hayo nimeyasema mimi. Kwa muda ambao nimekaa na hali niliyoona na utajiri, naweza nikasema ni nchi ya ahadi ambayo inatakiwa ivumbuliwe. Ni nchi yenye utajiri, ni nchi yenye rasilimali, tunataka watu waivumbue, waweze kutumia fursa zilizopo pale kwa ajili ya kuleta mapinduzi makubwa katika uzalishaji wa bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ndiyo forum ambayo itasimamiwa na TSN. Lakini pia mwezi wa 9 tarehe 24 mpaka 29, siku 5 maalum, tutakuwa na maonyesho ya kimataifa ya teknolojia ya uchimbaji wa dhahabu pamoja na hata vitu vya thamani tunakaribisha. Kwa tunawaalika watu wote kutoka mikoa mbalimbali ambayo inajishughulisha na upande wa madini ikiwemo dhahabu na vitu kadhaa vya thamani. Lakini lengo kubwa ni kuonyesha teknolojia iliyofikiwa kwa muda huu. Unapotaka kupata ufanisi katika kilimo, katika biashara, tumia teknolojia sasa hivi. Teknolojia inakuondolea ugumu wa utendaji wa kazi, inakuongezea ufanisi na inafupisha muda wako wa uzalishaji na inakuhakikisha unapata kitu kilichokuwa bora. Kwa hiyo tunataka wachimbaji wetu sasa hivi wasihangaike. Mtu anataka kuchimba ajue mahali pa kuanzia. Unapokuwa na forum, unapokuwa na maonyesho yale, unamleta sasa yule mchimbaji mdogo ambaye alikuwa na mashaka, alikuwa hajui atafanikiwa vipi, anakutana na majibu sahihi kwenye eneo moja, anakutana na teknolojia zote zilizopo, anajua gharama zilizopo, anajipanga na kuweza kufanya mapinduzi ya uzalishaji katika eneo lake hilo.